Na sakata la mshambuliaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Kibu Denis na mkataba mpya ndani ya kikosi hiyo zimezidi kuingia katika sura mpya, ambapo wakati huu Young Africans wametajwa kuingilia dili la mchezaji huyo, huku ikielezwa kwamba wameweka takriban kiasi cha shilingi milioni 300 za Kitanzania na mshahara wa zaidi ya milioni 12. Nitakupitisha katika kile ambacho kimeripotiwa na vyanzo mbalimbali vya habari, wachambuzi na namna ambavyo swala hili limechukua katika ama limeingia katika sura mpya kabisa katika soka la hapa nchini. Na moja kwa moja nitakwenda katika kile ambacho kimeripotiwa na mchambuzi wa habari za michezo na burudani kutokea pale katika kituo cha EFM Jemedari Said, ambaye yeye leo hii kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliripoti taarifa ifuatayo. Anasema, kichwa cha habari ya taarifa hiyo, anasema Kibu Denis sasa aidengulia Simba SC kuongeza mkataba. Anasema kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake na Simba SC ambao unaisha mwishoni mwa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba kwa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway. Alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu, alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi, na klabu ikakataa kufanya mambo kienyeji, hali inayoaminika kwamba hao watu wanajua baada ya msimu watampata bure na Simba SC haitopata kitu. Kibu inaonekana amechagua kutokuwa loyal kwa Simba SC. Viongozi wakamwita na kukaa naye, ambapo akasema mahitaji yake ili aongezewe mkataba. Klabu ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakaambatanisha ama wakambananisha baada ya kukimbia kimbia kwa muda mrefu. Akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa akaja, akasema anataka na meneja wake aje, anaitwa Carlos. Akatafutwa na akaja. Alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kaka yake ambaye yupo Kigoma. Mchezo ukalala, maana yake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo. Taarifa za uhakika ambazo Bin Kazumari anazo ni kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka 2 na pesa ya usajili ya shilingi milioni 300, yaani 150 kwa kila mwaka, kutoka klabu moja ya jiji la Dar es Salaam, ikielezwa huenda ikawa ni Young Africans. Na viongozi wa Simba baada ya kuona ofa hiyo wakamwita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini bado kijana amegoma kuweka dole gumba kwenye mkataba wa klabu iliyomweka kwenye anga za kimataifa baada ya kutoka Geita Gold akacheza Mbeya City kabla ya Simba SC haijamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata pasipoti yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Congo DR. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo Bin Kazumari, ama yeye anapenda kujiita the voice of voiceless. Hiyo ni taarifa yake Bin Kazumari ama akifahamika kama Jemedari Said. Lakini leo hii pia mapema kabisa asubuhi kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Haji Sunday Manara naye aliandika ujumbe uliotafsiriwa kuwa ujumbe tata kumhusu Kibu Denis Prosper. Haji Sunday Manara aliweka katika akaunti yake ya Instagram picha ya Kibu Denis akiwa na jezi ya timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars, na akaandika, huyu jamaa akipata maelekezo kidogo tu hakuna anayemsogelea nchini kati ya washambuliaji loko wanaocheza ligi kuu ya Tanzania. Ni bull hasa, ana nguvu na maarifa, kisha spiriti yake ya ndani ya pitch ama uwanja ni baraa. Ni vile tu anacheza klabu ambayo haishindi mataji makubwa, Na iliyopoteza mwelekeo wake. Kibu akipata timu imara kisha akazungukwa na mafundi uwanjani, ni hadithi tamu mno kumwona akicheza. Ana ofa vitu vingi ambavyo striker wetu hawana. Kibu Denga ni mtu wa maana kabisa, au wananchi mnasemaje? Ninakosea? Ndivyo ambavyo ameandika hivyo Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake ya Instagram. Na mara baada ya kuandika hivyo, kumekuwa na maoni tofauti kutoka kwa wadau wa soka hapa nchini, ambapo miongoni mwao ni mdau mmoja ambaye anafahamika kama Kendrick Khalisa, ambaye yeye anasema buga friji lako haligandishi boss Haji Manara. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo Haji Sunday Manara, na hii inajaribu kuonyesha ama inaonyesha wazi huenda kukawa kuna jambo, na inaelezwa kama vile ambavyo ameeleza The Voice of Voiceless, kwa maana ya Jemedari Said, kwamba ipo klabu ya Kariakoo inamtaka klabu ya Dar es Salaam inamtaka Kibu Denis, na wengi wao wanaielezea huenda ikiwa ni Dar es Salaam Young Africans. Nini maoni yako kuhusiana na hii? Unadhani ni sahihi kwa kile ambacho kimeandikwa na Jemedari Said? Vipi kuhusu kile alichokisema Haji Sunday Manara? Tuandikia kupitia comment hapo chini. Unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.